Sasa ungana nasi katika HOTMIX Habari tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali katika habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi, habari za michezo na burudani, na bila kusahau mjadala wa siku hii ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Materu. Belinda Semtani atakuja katika habari katika mjadala wa siku hii ya leo, na juma hili katika habari za michezo na burudani pamoja na habari za biashara na uchumi takuja hapo baadaye. Karibu sasa katika taarifa zetu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amekutana na timu ya wataalamu wa masuala ya umeme na ujenzi wa mabwawa ya maji na kuzalisha umeme iliyotumwa na Waziri Mkuu wa Ethiopia Mheshimiwa Hailemariam Desalegn kwa lengo la kubadilishana uzoefu na Tanzania. Taarifa ya Ikulu inasomwa hapa studio na Miriam Makala.
Rais Magufuli amesema timu hiyo inaongozwa na Waziri wa Maji, Umwagiliaji na Umeme wa Ethiopia Dr. Seleshi Bekele imekuja nchini kubadilishana uzoefu na timu ya wataalamu wa Tanzania ambayo inasimamia utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika maporomoko ya Mto Rufiji, Stiegler's Gorge Power Project. Kwa upande wake, Waziri wa Maji, Umwagiliaji na Umeme wa Ethiopia Dr. Seleshi Bekele amesema Ethiopia ambayo kwa sasa inazalisha megawatts 4300 za umeme kwa kutumia maji, inayo miradi mingi ya kuzalisha umeme kwa kutumia maji ambayo itaiwezesha kufikisha uzalishaji wa megawatts 17,000 ifikapo mwaka 2020.
Tumeamua kama serikali sasa kuanza kushughulikia swala la kupata umeme kutoka Stiegler's Gorge. Tumechelewa kwa miaka mingi, lakini saa nyingine wanasema kawia ufike. Tumeamua tufike. Ninafahamu mradi huu wa Stiegler's Gorge utapingwa na watu wengi. Utapingwa kwa kisingizio kwamba wengine watazungumza environment, wengine watazungumza inapatikana kwenye Selous karibu na kwenye game reserve. Kwa hiyo tumeona sasa hivi kama tumeamua kujenga nchi kwa ajili ya viwanda, ni lazima tufanye investment ya kutosha katika hydroelectricity power. Hii haina maana kwamba tumewazuia wawekezaji wengine wanaotaka kuja kuwekeza katika nchi yetu, wanaotaka kuja kuwekeza lakini si kwa kulipa capacity charges, na wawe wawekezaji kweli wazuri ambao wataweza kutusaidia umeme ushuke chini. Sisi tumeamua kwenda kwa Stiegler's Gorge kwa sababu tunajua hata bei ya umeme itashuka na watu wengi, ukiwa na umeme zaidi ya mara mbili ya huu tulionao, maana yake Watanzania wengi watapata umeme.
Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Naibu Waziri wa Nishati na Madini wa Tanzania Dr. Medard Kalemani na timu ya wataalamu wa Tanzania wanaosimamia utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maporomoko ya Mto Rufiji, Stiegler's Gorge Power Project. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amekutana na wajumbe wa kamati mbili zilizofanya uchunguzi wa madini yaliyokuwamo kwenye makontena yenye mchanga wa madini katika maeneo mbalimbali hapa nchini na kuwapongeza kwa kazi nzuri walioifanya.
Na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewaagiza wapelelezi na waendesha mashtaka nchini waepukane na vitendo vya rushwa, bali wafanye kazi kwa bidii kwa kuweka maslahi ya taifa mbele kwa kuchukua hatua stahiki kwa watu wanaoiba rasilimali za taifa. Miriam Makala anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Mheshimiwa Suluhu Hassan ametoa kauli hiyo wakati anazindua mwongozo kwa wapelelezi na waendesha mashtaka wa kesi za wanyamapori na misitu, ambapo amesema mwongozo huo utasaidia kukomesha vitendo uhalifu kwa kiwango kikubwa, uboreshwaji wa upelelezi na uendeshaji wa kesi zinazohusu wanyamapori na misitu nchini ambavyo vimesababisha uharibifu wa rasilimali za taifa na kupoteza mapato. Kwa upande wake, Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe amemhakikishia Makamu wa Rais kuwa kazi ya kupambana na ujangili na utoroshaji holela wa wanyama na viumbe wengine itakuwa endelevu na wale wote watakaokamatwa watachukuliwa hatua kali za kisheria ili kukomesha vitendo hivyo. Naye mwendesha mashtaka mkuu wa serikali Biswalo Mganga amesema kuwa katika kipindi cha mwaka 2014-2017 ofisi yake imewafikisha mahakamani washtakiwa 100 wa ujangili ambao walihukumiwa vifungo virefu na kulipa faini ya zaidi ya shilingi bilioni 1.1.
Pamoja na kumpongeza sana mkurugenzi wa mashtaka kwa huu mpango aliokuja nao, na waombeni sana, ufanyeni kazi, tendeni haki.
Kwa wanyama, kwa misitu, kwa nchi yenu, lakini hata kwa nyinyi wenyewe ambao Mungu amewapanga mfanye hizo kazi. Unaifanya kinyuma kimbele, akikusimamisha utakwenda kumjibu nini? Kwa wale wanaoamini siku ya mwisho kama mimi, na kwamba kuna kuulizwa huko, fanyeni hiyo kazi kwa woga kidogo. Sasa nimeelezwa kwamba mwongozo huu utaboresha ushirikiano kati ya wadau wote wa haki jinai katika kuhakikisha kuwa wahalifu wote wanatiwa hatiani na mali zao kufilisiwa kama alivyosema mkurugenzi wa mashtaka. Na niwaambie tu kwamba sasa ni wakati mwafaka kwa upande wa mahakama nako kufanya kama kazi iliyofanywa na mkurugenzi wa mashtaka, kutoa mwongozo au miongozo kwa watumishi wake ili kuweka uwiano wa amri katika maeneo hayo niliyoyataja kwa kesi za aina zote. Huku tumefanya na mahakama nako wafanya. Na hii wito wangu nitawaandikia watu wa mahakama kwamba waigize huku, fuate huu mfano mzuri ili watu wote tuende vizuri.
Tuangazie taarifa hii ya kusikitisha kutoka kule mkoani Pwani. Watu wawili ambao ni viongozi wameuawa kwa kupigwa risasi na mmoja kujeruhiwa katika kijiji cha Mangwi kilichopo kata ya Mchukwi wilayani Kibiti mkoani Pwani usiku wa kuamkia hii leo. Samson Charles anayo taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani Onesmo Lyanga amethibitisha kuuawa kwa watu hao wawili na mmoja kujeruhiwa katika tukio hilo. Imeelezwa kuwa waliouawa ni mtendaji wa kijiji hicho Shamte Rashid Makawa na mwenyekiti wa kitongoji cha Mangwi Michael Nicolaus.
Ni kweli watu wawili wamefariki, wameuawa watu wawili na mmoja amejeruhiwa. Sasa zaidi ya hapo hatuwezi kuweza kusema zaidi ya hapo kwa sababu kwamba bado hawajaleta taarifa za ukaguzi wa tukio. Hizi taarifa bado tunazifuatilia.
Hadi sasa watu 37 wameuawa kwa kupigwa risasi tangu vitendo vya mauaji vilipoanza kutokea katika wilaya za Kibiti, Mkuranga na Rufiji mkoani Pwani Januari 2015, wakiwemo askari polisi 13.
Kutoka mkoani Pwani huko na tugeukia hapa jijini Dar es Salaam katika siasa, katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad ametangaza kukimbilia mahakamani kwa mara nyingi dhidi ya kile alichodai kuwa ni hujuma zinazofanywa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini kwa kushirikiana na wakala wa usajili na ufilisi na udhamini RITA dhidi ya chama hicho. Lois Joseph anayo taarifa hii zaidi.
Akitoa taarifa yake mbele ya waandishi wa habari hii leo jijini Dar es Salaam, Maalim Seif amesema usajili wa bodi uliofanywa na mwenyekiti wa chama hicho anayetambuliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini Profesa Ibrahim Lipumba si wa haki na kinyume cha kanuni na taratibu za chama hicho. Maalim Seif amedai kwamba bodi hiyo imegushi nyaraka na stakabadhi za malipo ikiwa na malengo makuu ya kufuta kesi zote alizowahi kufungua kupinga uwepo wake. Aidha, amesema bodi hiyo imefungua akaunti mpya ya kibenki ili kupata ruzuku za chama hicho kinyume cha taratibu. Pia inalenga kumwondoa madarakani na kuweza kudhibiti ofisi za chama hicho kwa upande wa Zanzibar.
Njia ambayo inaweza kurejesha haki hakuna isipokuwa kwa njia ya mahakama, hata ikachukua muda mrefu. Kama umenifuatilia vizuri, hapa kuna vyombo viwili. Kuna bodi ya wadhamini ya chama iliyo halali iliyochaguliwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa halali la Aprili mwaka huu, lakini kuna bodi fake iliyopelekwa na Lipumba. Ni bodi feki kwa sababu katiba ya CUF iko wazi kabisa. Mamlaka ya kuteua bodi yako chini ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la CUF limechaguliwa katika mkutano mkuu wa taifa wa 2014 na msajili anayo orodha.
Wajumbe. Anawajua wajumbe. Sajili anawajua kabisa wajumbe.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa, na sasa tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua?
Je, wajua?
Duniani kuna lugha takriban 6,000 zinazozungumzwa, huku Kiswahili ikiwa ni miongoni mwa lugha ya 10 zinazozungumzwa na watu wengi duniani.
Je, wajua?
Na mtazamaji, karibu katika habari za biashara na uchumi. Tunaelezwa kuwa uzalishaji wa maziwa nchini bado upo katika kiwango cha chini ambapo lita bilioni 2.1 huzalishwa kila mwaka, huku kukiwa na matarajio ya kuongezeka kwa mahitaji ya maziwa na bidhaa zake katika soko. Njonanji Samuel ameandaa taarifa hii, inasomwa na Bazili Mbakile.
Afisa mifugo mkuu kutoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Bwana Nathaniel Mbwambo amesema hayo leo wakati wa warsha iliyoandaliwa na Shirikisho la Vyama vya Ushirika TFC, mkutano uliokuwa unajadili namna vyama vya ushirika wa wafugaji unavyoweza kuongeza ukuaji wa sekta ndogo ya maziwa hapa nchini.
Kwa sababu bado kuna wale ambao wanatumia bidhaa za maziwa kama jibini, siagi, bado hazipatikani za kutosha, unakuta zingine zinatoka nchi za nje. Kwa hiyo kwa hizi zinazosindikwa, bidhaa za maziwa za kusindikwa bado hazitoshi. Lakini vile vile tukisema kama maziwa yanatosheleza, ukweli ni kwamba haitoshelezi, hasa ni kwa sababu bado kipato cha Watanzania ni kidogo. Wakiamua wakiwa na kipato kikubwa, maziwa hayatatosha, kwa sababu sasa hivi maziwa wanaokunywa Mtanzania kwa mwaka ni lita 47, wastani wa lita 47 kwa mtu kwa mwaka. Na mapendekezo ya shirika la chakula duniani na shirika la kilimo duniani ni kunywa lita 200 kwa mwaka. Kwa hiyo bado utaona kutokana na umaskini wa kwetu bado maziwa hatunywi ya kutosha. Kwa hiyo tukiamua kunywa ya kutosha, kama kipato kitapanda, kwa kweli kwa maziwa tulionayo hayatoshi.
Awali akifungua warsha hiyo, afisa kutoka Shirikisho la Vyama vya Ushirika nchini Bwana Floren Haule amesema kwa ujumla vyama vya ushirika vya wafugaji vimeweza kusaidia ongezeko la uzalishaji wa maziwa na kwamba mtazamo wa shirikisho hilo ni kuona vyama hivyo vinajikita katika matumizi ya teknolojia za kisasa katika ufugaji na usindikaji wa maziwa.
Hali ya kutoa mafunzo kwa walengwa, yani wafugaji wadogo wadogo, namna na mbinu bora za kuboresha mifugo na kupelekea kuwa na uzalishaji mkubwa wa maziwa. Lakini pia mradi ulijikita katika swala zima la mafunzo ya juu ya mambo ya masoko na uongezaji wa thamani inayotokana na mazao ya maziwa.
Hatuna wazalishaji wa vyakula vya ziada vya mifugo wa viwandani. Kwa hiyo ni eneo moja kwamba kama tungekuwa na wazalishaji wa vyakula vya mifugo vya ziada au concentrate au wakati mwingine supplementary feeds, inge vile vile ingeongeza uzalishaji wa maziwa.
Kwingineko, utafiti uliofanywa na taasisi ya Well Told Story kupitia mradi wake wa Shujaaz umebaini kuwa sekta ya kilimo inaweza kuwainua vijana kiuchumi iwapo sekta hiyo itapewa mtazamo na nguvu inayostahili na wadau wote ikiwemo serikali na vijana wenyewe. Taarifa hii ya Njoranji Samuel inasomwa hapa studio na Bazili Mbakile.
Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mtayarishaji wa Shujaaz nchini Bwana Alan Lucky wakati wa kutoa matokeo ya utafiti ambao umebaini kuwa vijana wenye shughuli zaidi ya moja ya kuwaingizia kipato wanakuwa na nguvu ya kiuchumi mara nne zaidi ya wale wenye shughuli moja tu ya kuwaingizia kipato.
Lakini cha kusikitisha ni kwamba ni shughuli za kawaida sana. So kilimo ni kile kile, mtu anaenda shambani, analima, anauza, anafanya nini, lakini sasa hivi kuna teknolojia mbalimbali ambazo watu wanaweza kuziapply kwenye kilimo ambazo zinaweza zikasababisha wakapata matokeo mazuri zaidi kwenye shughuli kama hizo. Lakini pia kuna shughuli ambazo ziko katikati, kuanzia chakula kinatoka shambani mpaka kinamfikia mtu anakula. Kuna shughuli nyingi sana hapa katikati ambazo vijana wengi hawajaziona bado. So utafiti huu unatusaidia pia hata sisi tunavyotengeneza maudhui kwa ajili ya vijana, tunaona ni sehemu gani ya kuweza kugusa.
Huo ni utafiti wa pili kutolewa kupitia mradi wa Shujaaz, ambapo mmoja wa waliofanyia kazi matokeo ya utafiti wa kwanza, Bi Zena Chagula, ameeleza namna alivyofanikiwa kushiriki kilimo biashara na sasa anaingiza kiasi kikubwa cha fedha zinazomwezesha kujikimu kimaisha.
Kwamba vijana wanatakiwa waingie katika kilimo kwa sababu kilimo kinalipa, na ukifanya kwa umakini, kwa mtaji mdogo unaweza kuanza na ukafika mbali, na kwa kupitia miundombinu mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo vipo vinavyoweza kusababisha ukaweza kupata mavuno mengi na yakakusaidia kukuongezea kipato, vipo na taasisi pia zipo, na watu kama Shujaaz wapo kwa ajili ya kutoa inspiration na kukupatia miongozo mbalimbali.
Sasa hivi nihimize tu kwamba vijana, hakuna sababu ya kukaa mtaani, hakuna sababu ya kulia, hakuna fedha, kuna fursa kwenye kilimo. Tumeona mifumo mbalimbali kwenye kilimo, na sasa kazi tulionayo kubwa tu, ndugu watangazaji na Watanzania wenzangu, ni jinsi gani taarifa hizi tunaziingiza kwenye mipango ya serikali ili vijana waweze kutumia fursa zilizopo kuweza kujiendeleza katika sekta hii ya kilimo.
Taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi. Kumbuka unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Pamoja pia unaweza kutazama taarifa hizi kupitia YouTube akaunti yetu ya East Africa Television. Na sasa tuna mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Yapo mengi ambayo Juma ametuandalia kwa usiku huu. Tafadhali usiende mbali.
Mtazamaji wa Hotmix, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi mwanamchezo wako naitwa Jumaidi. Tuanze na habari za michezo kitaifa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU imethibitisha kumshikilia rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Jamali Malinzi na Mwesigwa Celestine kwa mahojiano ambayo hayakuwekwa wazi. Taarifa zaidi na Sportredi Fatma Rashidi.
Afisa uhusiano wa TAKUKURU Musa Misalaba amethibitisha kuwa viongozi hao walikamatwa kwa ajili ya uchunguzi, ambapo amesema kuwa Jamali Malinzi na wengine wanaendelea kuhojiwa kwa tuhuma mbalimbali ambazo bado hazijawekwa bayana.
Jambo la msingi kabisa ambalo wanatakiwa wananchi waelewe au nyinyi waandishi wa habari muelewe ni kwamba tuna uchunguzi ambao tumekuwa tukiufanya kwa muda mrefu na ambao sasa hivi bado unaendelea. Tuko nao bado wako chini ya ulinzi kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni, tunaendelea nao, tunaongozwa na misingi ya sheria na kanuni na taratibu. Tutakapopata kile tunachochunguza, basi tutawaachia bila chelewa, hatumfanyi mtu kumkomoa. Tutakapoona kwamba mambo yetu yamekaa vizuri, basi tunawaachia bila matatizo, hatuna shida na mtu wala hatumkomoi.
Tuelekee katika vuguvugu la usajili. Baada hapo jana kusambaa kwa taarifa kuhusu mshambuliaji Donald Ngoma kusaini katika klabu ya Polokwane City ya nchini Afrika Kusini, klabu ya Yanga imesema wanafahamu kwamba bado ni mchezaji wao halali na ameshawasili nchini kuweza kufanya usajili wa kuweza kumaliza masuala hayo. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Fatma Rashidi.
Kaimu afisa habari wa Yanga Godlisten Anderson amesema wachezaji wote ambao kocha amewahitaji wameshaongea nao na kilichobakia kwa sasa ni kuweza kufanya nao mazungumzo ya mwisho kabla ya kuweza kusaini mikataba.
Mwanzoni mwa mwezi wa saba, ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 4, tayari wachezaji wote watakuwa wamesha report na mwalimu pia atakuwa amesha report kwa ajili ya kuanza camp kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Na kuhusu swala la Ngoma toka jana kwa kuna trend ya habari katika mitandao kwamba amesaini timu ya South Africa sio na nini, lakini sisi kama Yanga tulikuwa tunafahamu kwamba Ngoma yuko likizo. Baada ya likizo atatakiwa kuripoti kazini na kwa ajili ya maongezi ya kumalizia maongezi ambayo tulikuwa tumeshaanza kwa ajili ya kuongeza mkataba wake mpya, na nadhani wote tumeona jana usiku ameshafika tayari. Kwa hiyo sababu ni asubuhi tumefika ofisini, kwa hiyo nafikiri mpaka siku itakapoisha kutakuwa tayari kuna kitu chochote kutoka kwetu juu ya Ngoma kuelekea usajili wake. Pia the same na Tambwe alisharudi, nafikiri ilikuwa kwa sababu hizi siku mbili, Jumatatu na Jumanne ilikuwa ni sikukuu, lakini leo nafikiri ataripoti ofisini na maongezi ambayo alikuwa ameshaanza atamaliziwa, then tutapata status kamili kuhusu mikataba yao watu wote wawili.
Na taarifa ambazo tumezipata wakati tunaingia katika chumba chetu cha habari, tayari Ngoma ameshasaini na klabu ya Yanga kwa mkataba wa miaka miwili, ambapo Mzimbabwe huyo sasa anabaki katika klabu ya Yanga, ambapo zile taarifa na tetesi kwa hii leo zinakuwa zimekwisha. Kwa hiyo Yanga itaendelea kuwa na mchezaji huyo kutoka kule Zimbabwe. Mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini saa 2 mpaka saa 3 usiku huu usikose kusikiliza kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia East Africa Radio. Mimi naitwa Jumaidi na kurejesha kwake Likunda Matero.
Jumaidi, habari za michezo hizo tayari. Na jana Taifa Stars imecheza Na Angola ni vipi matokeo na kinachoendelea ni nini haswa zaidi?
Katika mchezo wa jana ukiangalia mchezo ulikuwa 50-50. Stars walijaribu kutaka kupata ushindi, lakini pia Angola nilivyokuwa nikiwaangalia nao walikuwa wakitaka kupata ushindi. Wote wawili wanaongoza, yani Taifa Stars ni ya kwanza katika kundi A na Angola wakiwa katika nafasi ya pili. Kwa hiyo wote wana pointi 4 mpaka hivi sasa na wana matarajio sasa katika mechi zao za mwisho, mmoja kama atapoteza tena ama akatoka draw na mwingine akashinda, basi yule atakayeshinda atakuwa mshindi wa kundi hilo na atakutana na Afrika Kusini katika michezo ya kuelekea katika nusu finali ya mashindano hayo. Lakini ukiangalia kikosi kimeboreka, unaona wachezaji wamecheza kwa kuelewana, isipokuwa tatizo ni katika upande wa umaliziaji. Jana kina Kichua walikuwa kibao na wamefichwa, baadaye kaingia Thomas Ulimwengu wa kusaidia chochote kiukweli. Bado mchezaji huyu mimi nikimwangalia Thomas Ulimwengu bado haitakiwa aendelee kupata mazoezi ya kipekee yake, labda kwa sababu hakucheza sana katika ligi ya Sweden tangu asajiliwe.
Ndo arejee, si ndio? Asante sana Jumaidi kwa habari hizo za michezo na burudani na ufafanuzi huo. Na mtazamaji, kwa kufikia hapo tunahitimisha habari zetu tulizokuandalia kwa siku ya leo ndani ya Hotmix Habari. Kumbuka unaweza kuziperuzi zaidi kupitia simu yako ya mkononi kwa kuingia www.eatv.tv. Deni la tumbo halilipiki, wahenga walinena hivyo. Jina langu ni Elikunda Materu na tufanye kazi hii tena panapo majaliwa.